Sana TV.
Ayuha sadatu lkiram wa urasa alaqida wa safwatu nujaba walmustamiuna alkiram, uhayikum bitahiyati lislam, tahiyati mubaraka min indillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahidi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa huwa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi min ba'dihi, thumma amma ba'd. Ndugu wapenzi wasikilizaji, leo tena kwa mara nyingine Allah ametuwezesha kuweza kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Uislamu. Ama maudhui ya leo itakuwa kaifa nastamilu alwaqti, vipi tutatumia wakati. Wakati ni jambo muhimu, wakati ni jambo kubwa. Sasa vipi utatumia wakati wako? Katika maelezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa hadithi sahihi kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayosema igtanim khamsan qabla khamsi, chukua nafasi ya kufanya mambo matano kabla haujafikwa na mambo matano. Igtanim khamsan qabla khamsi, chukua nafasi ya kufanya mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaelezea, la kwanza kabisa akasema ayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya kufa kwako. Kipindi uko hai, Allah amekujalia nafasi ya uhai, basi kipindi cha uhai wako hichi ukitumie katika kufanya mambo ya kheri kwa ajili ya kujiwekezea akhera yako kabla hujafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya uzembe, ukifanya uvivu katika kipindi cha uhai wako ulionao, utakuja kujuta majuto makubwa kabisa siku ambayo haithu la yanfa'u nadam, hayatofaa majuto ya aina yoyote siku hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, jambo la kwanza mtume wetu anatuambia kwamba hayataka kabla mautika, uhai wako utumie kabla ya kufa kwako. Maana kufa ni lazima, hakuna atakayekwepa, hakuna atakayenusurika. Ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliambiwa kwamba innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe Muhammad ni maiti mtarajiwa na hao ummati wako ni maiti watarajiwa wakati wowote, time yoyote, siku yoyote, mwaka wote aliyoupanga Allah subhanahu wa ta'ala, basi lazima utakufa. Kipindi cha uhai wako basi inatakiwa ukitumie vizuri ili uweze kufanya maandalizi kwa ajili ya safari yako ya akhera. Jambo la pili, Mtume akasema wasiataka kabla sukmika, na afya yako. Allah akakujalia afya, unafanya harakati mbalimbali za mishughuliko yako. Kipindi hichi inatakiwa utumie katika kufanya mambo mazuri, mambo ya kheri, lakini pia hata mambo ya uwekezaji wako katika mambo ya kidunia. Inatakiwa uchumi wako uboreshe vizuri, ili hata kama utakapokuwa hali yako imebadilika, Allah hajakupa mtihani au Allah akakupa mtihani mbele yake ukawa umepata maradhi, basi utakuwa tayari kuna maandalizi uliyoyafanya katika mambo yako ya kiakhera, lakini pia katika mambo yako ya kidunia. Jambo la pili, Mtume anasema wasiataka kabla sukmika, na afya yako ulionayo itumie afya yako hii katika mambo ya ibadat na mambo ya duniani, katika uchumi wako, harakati zako. Kipindi una afya, tumia nafasi hii, usije ukaipoteza. Maana ukipoteza nafasi hii ya afya yako, utakapokuwa umepata maradhi, Allah amekujalia, amekupa mtihani wa maradhi, itakuwa ni mtihani, utajuta majuto makubwa.
Lakini kama utakuwa unafanya mambo yako vizuri, mambo ya ibadati zako za saum, ibadati zako za sala na harakati zingine za dini, basi ukija ukapata maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha wale wale malaika waliokuwa wanaandika mema yako wakati unafanya kipindi cha afya yako, Allah atawaamrisha waandike vile vile yale mema yako uliyokuwa unafanya katika kipindi cha afya yako. Lakini kama ilikuwa hakuna unalolifanya, basi ukiwa uko katika maradhi, umelazwa kitandani, huwezi chochote, basi kipindi kile malaika hawatoandika chochote, kwa sababu mwanadamu akiwa na afya hawezi kujua thamani ya afya mpaka itakapokuwa imemuondoka ile afya, pale atajua thamani kubwa. Lakini ukiona afya unayo, unaamka, unatembea, unafanya hivi na hivi, lakini nafikia wakati mwanadamu hata kula anatakiwa alishwe, anatakiwa avalishwe, anatakiwa aogeshwe, pengine hata kunyanyuliwa, kalala hawezi kunyanyuka, ageuzwe kulia, ageuzwe kushoto. Sasa pale mtu aliyekuwa katika hali hii ndo anajua thamani ya afya namna gani ilivyokuwa na nafasi kubwa. Lakini kwa kuwa unakwenda, unatoka, unarudi, unaenda huku na kule, huwezi kuona. Lakini ndugu yangu katika imani, nakwambia kwamba afya ni kitu muhimu sana. Sasa Mtume akatwambia wasiataka kabla sukmika, na afya yako kabla ya kupata maradhi yako inatakiwa uishughulikie katika kufanya mambo yaliyo ya kheri katika ulimwengu huu. Jambo la tatu, wa faraghaka kabla shughlika. Mtume anatuambia na nafasi yako ulionayo kabla hujashughulishwa, kabla ya mishughuliko yako ulionayo. Lakini pia nafasi yako pia, hata kama Allah amekujalia uwezo wa mali, inatakiwa uwekeze katika mambo ya dunia yako, uwekeze mambo ya akhera yako. Nafasi unayo wewe, utumie nafasi hii. Ukipoteza nafasi, kipindi una nafasi yako ya pesa, kipindi una nafasi yako ya utulivu ya kufanya mambo mbalimbali, ikawa hukuyafanya haya, hukufanya kuwekeza katika mambo ya kidunia yako, hukuwekeza mambo yako ya akhera, hii nafasi ikishakupita hii, utakuwa unajuta, na watu wanaweza wakasema yule bwana alikuwa alhamdulillah, Allah alimkirimu, alikuwa na nafasi kadha kadha, lakini sasa hivi angalia. Sasa ndugu yangu katika imani, ukipata fursa, ukipata nafasi, ishughulikie nafasi hii katika kuboresha mambo yako ya kidunia, lakini pia mambo yako ya akhera. Ukiacha, ukizembea, utakuja kujuta majuto makubwa kiasi kwamba haithu la yanfau nadam, baadaye majuto yatakuwa hayana maana yote, itakuwa ni hasara juu yako ndugu yangu. Na jambo la nne, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia washababaka kabla haramika, na ujana wako kabla ya kufikia uzee wako. Ujana ni neema katika neema, na kila kijana anajua kuwa ana neema, lakini utajua zaidi pale utakapokuwa umezeeka. Kuna watu walikuwa katika neema walionayo, waliokuwa nayo. Kuna watu kwa ujana wao walikuwa wanafanya mambo mengi, harakati mbalimbali, kiasi kwamba ukiambiwa sasa hivi yuko mzee mpaka mgongo umepinda, kunyanyuka kwake kwa shida, ukiambiwa huyu bwana alikuwa yuko anafanya kadha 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 katika kipindi cha ujana wake, wakati mwingine unaweza usiamini, unaweza ukaona kama anatengeneza maneno yale, kumbe ile nafasi ya ujana ni kwamba ni nafasi muhimu sana. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe kijana, hiyo nafasi ya ujana basi ina nafasi kubwa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema at-taubatu hasan walakin fi shababi ahsan, kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala madhambi yako uliyofanya ni jambo zuri kila mtu, lakini kwa kijana anapotubu ibada yake au toba yake inakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu ujana kila kitu kinamhitaji, chochote atakachovaa katika mwili wake basi kinamkubali kwa sababu ni ujana alionao. Lakini kuna baadhi ya mavazi fulani akivaa mtu mzima, basi hata jamii inayomzunguka inamcheka. Wakati wengine watu wanasema kabisa, angalia yule mtu mzima kabisa anautaka mambo ya ujana, anataka mambo ya ujana mtu mzima. Lakini kijana kila atakachokifanya Basi watu wakati wengine anaweza kufanya mambo ya upuuzi, watu wanamsifu vijana hao. Kwa sababu nini? Nafasi ya ujana. Kwa hiyo thamani ya nafasi ya ujana ni kubwa sana, lakini bahati mbaya wewe kijana inawezekana usijue nafasi hiyo kwa sababu ni kijana, lakini utakapokuwa umefikia uzee, kama Allah atakujalia uhai, basi utaona kwamba nafasi ya ujana namna ilivyokuwa. Kila aliyokuwa mtu mzima sasa hivi ambaye yuko taabani, kutembea kwake shida, kunyanyuka kwake shida, kukimbia pia shida, basi huyu anafahamu zaidi thamani ya ujana, anakumbuka namna ilivyokuwa. Kwa hiyo Mtume hakuliacha hilo, akasema washababaka kabla haramika, na ujana wako uutumie kabla ya kufikia uzee wako. Ama jambo la tano, Mtume akasema waghinaka kabla fakrika, na utajiri wako. Allah akakujalia nafasi ya uwezo wa mali, tumia mali yako, tumia mali yako katika kuboresha akhera yako. Maanake ukiwa na mali utafanya mambo mengi ya kheri, utakwenda hija, utatoa zaka, utatoa sadaka kwa upana, unaweza ukawekeza sadakatun jaria, ukajenga misikiti, ukajenga madrasa, ukajenga mambo mbalimbali kwa ajili ya kuboresha Uislamu, kwa ajili ya kuunyanyua Uislamu. Utafanya mambo mbalimbali kwa sababu ya nini? Ule utajiri ulionao. Na utajiri ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule atakayetumia utajiri wake kwa vizuri, basi huyu kuipata pepo kwake ni jambo rahisi sana. Lakini pia atakapotumia vibaya utajiri wake alionao, uwezo wake wa mali alionao, kupata moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo jepesi pia. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waghinaka kabla fakrika, na utajiri wako uutumie kabla ya kupata ufukara. Wapo matajiri ambao tunawafahamu na wewe unawafahamu kwamba walikuwa ni watu wenye uwezo mkubwa kabisa, walikuwa wamemiliki makampuni, walimiliki viwanda, walimiliki magari, walimiliki vitu mbalimbali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoondosha neema yake, yule mtu ambaye hamjui akaambiwa yule bwana alikuwa kadha kadha kadha, Mungu alimpa yule. Kwa yule ambaye hajui hawezi kuamini. Wapo watu ambao walikuwa wamepewa neema ya umali, walikuwa na matajiri wakubwa kabisa, Allah akaondosha neema ile, sasa hivi wamekuwa ni mtihani mkubwa kiasi kwamba mtu asiyemjua ukiambiwa yule bwana alikuwa anamiliki kadha kadha kadha, huwezi kuamini. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujalia uwezo wa mali, ukawa wewe una uwezo wa kufanya mambo mbalimbali, basi nafasi hii usiipoteze, itumie vizuri katika kuboresha mambo yako ya kidunia, lakini kuboresha akhera yako ambayo Allah anasema walal akhiratu khairul laka minal ula, akhera ni bora zaidi kuliko hata dunia. Ndugu yangu katika imani, usipoteze nafasi ile ambayo Allah amekujalia, utakuja kujutia nafasi hiyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kuhusiana na wakati katika sura kadhaa ndani ya Qur'an, lakini tuangalie sura hii inaitwa Suratul Asr, sura ambayo ndani yake kuna mambo makubwa. Allah ameuapia wakati. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, wal asri innal insana lafi khusri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati. Allah anauapia wakati. Wakati ni mali, wakati ni kitu ambacho cha kushughulikia, wakati ni usiupoteze ukawa umepita bure. Allah anawapia wal asri, na apa kwa wakati. Halafu akasema innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yupo katika hasara, hakika mwanadamu yupo katika uangamivu. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndiyo muumba, yeye ndiyo mmiliki, yeye ndiyo mtawala, yeye kila kitu. Akamwamini Allah, wa amilu salihat, na wakafanya matendo mema. Watawasau bil haqi, wakahusiana mambo ya haki. Watawasau bisabri, wakahusiana mambo ya kufanya subira. Hawa watu wa aina hii ndo hawapo katika hasara.
Yule ambaye atakayetumia wakati wake kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na akatumia wakati wake kufanya matendo mema, na akatumia wakati wake kuwahusia wenzake mambo ya haki na kuwahusia wenzake jambo kubwa la subira katika mitihani mbalimbali inayomkuta mwanadamu, hawa ndo hawapo katika hasara. Kwa hiyo Allah anapokiapia kitu, basi hebu lifuatilie jambo hilo. Kwa nini Allah amewapia wakati? Kuna mtu anapoteza wakati bila maana yote, anaweza akaa masaa mawili, masaa matatu, anapoteza tu wakati wake kwa mambo ya kidunia, mambo yasiyokuwa na maana, hayamletei faida yoyote, mambo yanayompa hasara. Kila mtu aliyepoteza wakati wake katika ulimwengu huu bila kufanya jambo la maana, siku ya Kiyama atajutia nafasi hii. Kwa nini alipoteza wakati wake? Kwa nini alipoteza muda wake asifanye mambo ya kheri, asirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu yangu katika imani, kubwa juu yako, usipoteze wakati wako, usipoteze muda wako. Tumia fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa ni nafasi kwako. Lakini pia katika masuali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza siku ya Kiyama, basi kuhusiana na wakati, kutokana na wakati mtu amepata neema fulani ikawa hakuitumia neema hii, basi atajutia siku ya Kiyama, na Allah atauliza maswali kwa wale mbalimbali waliopewa neema hizo. Katika hadithi sahihi ambayo imepokea na Abi Barzata Nadhlata bin Abdillahi al-Aslami, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tazulu qadama abdi yawma al-qiyama hata yusal an umrihi fima afna, hatonyanyua hatua yake mtu siku ya Kiyama baada ya kusimamishwa katika kiwanja cha hukumu mpaka atakapoulizwa masuali. Suali la kwanza mtu ataulizwa an umrihi fima afnahu, kuhusiana na umri wake. Wakati Allah alimpa umri, kama ni miaka 50, miaka 40, ameumaliza umri wake katika mambo gani? Mambo ya kheri, mambo ya shari, mambo ya kumaasi Allah, mambo ya kumridhisha Allah. Ataulizwa an umrihi fima afna, umri wake ameumaliza katika jambo gani? Kwa hiyo kama umechezea wakati wako ukamaliza umri wako katika mambo yasiyokuwa na maana, mambo ya ulevi, mambo ya kamari, mambo ya uzinifu, mambo ya maasi mbalimbali ambayo yanafahamika, ukatumia muda wako kwa kuyafanya hayo, basi Allah atakuuliza umri wako uliumaliza katika jambo gani. Lakini pia katika maswali tutakayoulizwa siku ya Kiyama, wa an ilmihi fima faala fihi, mtu aliyokuwa amepewa elimu, wakati Allah alimpa neema ya elimu, elimu hii aliitumia vipi? Alitumia katika kuamrisha mema, katika kukataza mabaya, kuwaelimisha watu, kuwaelekeza watu, au aliitumia kwa ajili ya fahari kwa kuwa amepata elimu, basi kila mtu tena anamuona hana maana yoyote, yeye ndo anajua, yeye ndio kila kitu. Ataulizwa mtu kutokana na elimu yake. Lakini pia mtu ataulizwa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ataulizwa mali yake aliyopata mpaka amekuwa yeye ni tajiri, amekuwa mwenye uwezo, ameipata kwa njia gani? Lakini pia baada ya kuipata aliitumia katika jambo gani? Maanake mwingine anapata mali lakini anatumia mambo ya ovyo kabisa. Lakini ataulizwa fima anfaka, mali yake alipoipata alikuwa anatumia kuitoa katika jambo gani? Katika maswali pia tutaulizwa siku ya Kiyama, wa an shababihi fima abla, ujana wake. Allah alimpa neema ya ujana, na ujana ni neema katika neema, mpaka amekuwa mzee, ameuchakaza ujana wake, aliutumia katika nini wakati wa ujana wake? Aliutumiaje ujana wake? Hii ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza kila mja siku ya Kiyama kwa nafasi yake. Ndugu yangu katika imani, kama ambavyo tulivyoeleza maudhui yetu, mada yetu kwamba ni namna ya kutumia wakati kwa neema alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.